Wakristiano hawa wa Murang'a, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya nzima. Sisi sote hakuna mtu amekuja kutembea hapa Kenya. Hapa hakuna mtu amekuja kama mgeni hapa Kenya. Sisi sote ni watu ya Kenya na kila mtu ana haki ya kufikiria, na katiba imetupatia kila mtu freedom yake. Iko freedom moja inaitwa freedom of association, iko ingine inaitwa freedom of worship. Ndio maana sisi tulikuja PEFA hapa na kulikuwa na kanisa ingine, lakini tuliamua kuja hapa kwa sababu hiyo ni maamuzi yetu wenyewe. Na iko kitu inaitwa freedom of association. Hakuna mtu anaweza kutuchagulia marafiki. Wale marafiki sisi tunataka, hao ndio tunatembea na hawa. Kuna freedom of speech. Sisi tutasema ile maneno ambayo tunatakikana kusema. Kama iko maneno tutasema mtu aone si mzuri, ndio kuna commission inaitwa NCIC, mtu anaitwa huko aende aambiwe kama amesema maneno ambayo haifai. Lakini hii maneno ya President William Ruto, kila mahali sisi tukienda mikutano, mikutano yake sisi hatuingilii, mikutano yake sisi hatumuulizi swali. Yeye anaenda anapeana maneno yake, yeye anaenda anasema maneno yake. Lakini sisi tukienda kwa mkutano, kila wakati anataka kutupiga na tear gas. We want to condemn that because that is not acceptable. That is not in our constitution, that is not in our democracy. Democracy yetu imetukubalisha kila mtu. Na mimi nataka nimkumbushe President William Ruto, sisi wenyewe tulishurutishwa, sisi wenyewe tulisukumwa na mtu aliyekuwa kiongozi wako siku hiyo alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta. Akatuambia ni lazima tumfuate yeye, lakini sisi tukamwambia kwa sababu tuko na akili hatuwezi kumfuata. Sisi tuko na akili na tunafikiria ile njia tunataka kupita. Hata wakati huu hakuna kitu imebadilika. Hata ile akili tulikuwa nayo siku ile, hata sasa tuko na akili na tunaweza jiamulia ile njia tunataka kufuata. And nobody can force us to follow any direction. Ile direction sisi tumependa kufuata, hiyo ndio tunafuata.